Hiyo what's up, ukisikia mambo ni moto na wewe unatakiwa ujue kabisa kwamba mambo ni moto sasa hivi na mambo sio maji, yani game imechemka, Tanzania imesimama, game ya Bongo Flava iko moto kinoma. E bana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Kama wewe ni mtazamaji wangu utakuwa unaona maandishi hapo sio mekundu. Kama maandishi ni mekundu utayabonyeza, yameandikwa subscribe hapo chini ya video hii, na itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka kuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media, na tutakuwa tukikutumia taarifa zetu pale ambapo tutakuwa tukizitoa. E bana, inatakiwa ufahamu kabisa kwamba mziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi una ushindani mkubwa kabisa, na watu wengi ambao wameweza kuonyesha ushindani huu ni wale watu ambao wako katika level za juu. Yani tukiongelea top player tunakuwa tukiongea watu kama kina Diamond Platnumz, tunakuwa tukiongea watu kama kina Harmonize, tunakuwa tukiongea watu kama kina Ali Kiba. Ni watu ambao wamekuwa wakionyesha kupigania game ya Bongo Flava kuweza kuitoa sehemu moja mpaka kuifikisha sehemu nyingine. Lakini this time around msanii Harmonize ameonyesha utofauti katika kazi zake, ameonyesha ni jinsi gani amekuja tofauti, kutokana kwamba tunafahamu kabisa kwamba msanii Harmonize ukija kulinganisha na wasanii wengine wakubwa ni msanii mchanga katika game la muziki wa Bongo Flava. Harmonize tunafahamu kabisa alitoka mwaka 2015 akasainiwa chini ya record label ya WCB Wasafi, ndipo akaanza kufanya kazi zake tofauti tofauti ambazo ziliweza kumpa majina, ziliweza kumpa jina kubwa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, akiwa chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude. Lakini baada ya kuona Harmonize amekuwa mwaka 2019 Septemba, aliona ni vizuri aende kujitegemea, aondoke katika record label ya WCB Wasafi, aende kuanzisha record label yake ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide. Na hichi ni kitu cha kawaida kwa wasanii hata wakubwa au wapi. Ni vizuri ukiwa umeshikwa mkono na mtu, ukiona tayari umekuwa msanii mkubwa, ni vizuri ukaenda kujitegemea, lakini usitoke katika hali ya tofauti, yani unatoka kwa amani kwa yule mtu ambaye alikuwa akisimamia mziki wako. Kwa mfano kule Nigeria kuna Wizkid. Wizkid ni mtu ambaye alikuwa anasimamiwa mziki wake na Banky Wellington, au wengi wanamfahamu kama Bank W. Baada ya kuwa Bank W amemshika mkono Wizkid, Wizkid amekuwa msanii mkubwa. Wizkid aliona bora aondoke kwa Bank W na kwenda kuanzisha Starboy, na Starboy ni record label kubwa ambayo imekuwa ikifanya vizuri kabisa ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Sasa kikubwa ni kile kitu ambacho anaendelea kukifanya msanii Harmonize. Ikumbuke kabisa kwamba Harmonize toka anaingia katika Konde Music Worldwide kashaachia mega hits kama tatu. Ameachia kwanza Uno ilifanya vizuri, ameachia Kushoto Kulia imefanya vizuri, ameachia Inistui, lakini Inistui ilikuwa bado hajatustua na video yenyewe ambayo ameweza kuiachia. Lakini this time around siku ya jana tarehe 3 Februari mwaka 2020 ameweza kuachia video ya Inistui, na hii video aliipigia promo sana. Aliweza kuwapa taarifa watu wengi kwamba kama hauna miaka 18 usiweze kusubscribe katika channel yangu kwa sababu kinachokuja ni zaidi ya movie. Sasa ameweza kuachia video hiyo, na hii video kiukweli kama umebahatika kuitazama ni video fulani hivi ambayo yani ni video fulani nzuri, video fulani yani yenye vitu fulani hivi. Kwa hiyo nataka kwanza nikusogeze katika baadhi ya maoni ambayo watu wamebahatika kuyatoa kupitia katika video hii, alafu tutarudi kupiga story mob. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Nataka nikufikishe kwa Watanzania. Mtu mmoja ambaye anafahamika kama Raima Juma akasema jeshi hainistui hata kama hamjatazama. Huyu mwingine akasema hii video kali sana Konde Boy, jeshi kaua kabisa mashara time Konde Boy tuko wapi tujuane. Mtu mwingine akasema majeshi toka RDC tujuane. Mtu mwingine akasema inauma but itabidi wazoee. Mtu mwingine akasema Konde Boy estamos juntos, sijajua kaandika lugha gani huyo. Mtu mwingine akasema napenda. Mtu mwingine akasema da, itabidi tuzoee tu tufanye sasa Harmonize bonge moja la video. Mtu mwingine akasema inauma ila itabidi wazoee. Jesh much love, huyo anafahamika kama Jini Cloud TV. Mtu mwingine akasema Konde Gang to the world, huyo anafahamika kama Gift Matara. Chiloe Chiloe akasema Konde Boy meona movie kweli. Mtu mwingine akasema I say Konde Boy hii ngoma ni so creative, big big up bro. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Zack akasema is a movie. Mtu mwingine akasema da, bonge la ngoma dogo lakini biti mbona familia, afu kaweka emoji za love.
Mtu ambaye anafahamika kama Rom Masudi kasema congrats, congrats Konde Boy. Mtu ambaye anafahamika kama Noreen Njiro kasema Konde Boy for everybody. Mtu mwingine kasema my favorite artist in Tanzania, Konde Boy for everybody. Big up Konde Gang. Mtu mwingine kasema hit after hit. Huyo anafahamika kama Jamali Mohamed. Mtu ambaye anafahamika kama Kemdi Rafael kasema like za Konde Boy. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Kaka Benja kasema kama na wewe haikustui, ebu weka big up kwa Konde Boy. Mtu mwingine kasema kweli mchanga hauzikwi. Mtu mwingine kasema kama wewe ni Mwafrika gonga like. Mtu mwingine kasema ya kawaida sana wala hainistui. Mtu mwingine kasema ya kama unamkubali Harmonize gonga like. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu waliweza kuzidondosha na kusomea comment ya mwisho. Mtu kasema ukweli utabaki kuwa ukweli tu, sijapenda video ila nyimbo nzuri sana. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu waliweza kuzidropisha kupitia katika video hii. Sasa video hii mpaka sasa hivi ina masaa 16 katika mtandao wa YouTube, imetazamwa na watu 165,000 na imekaa katika nafasi ya namba 15 on trending. Hiki ni kitu kikubwa na watu inaonyesha ni jinsi gani wameweza kuipokea, na huenda mwemko wa watu juu ya video hii ukiendelea itaenda kufika number 1 on trending. Sasa hichi kitu kimeweza kuonesha hali ya tofauti kwa msanii Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ameamua kupita katika kurasa zake za Instagram na kuweza kuposti mambo tofauti tofauti. Sasa bila kupoteza muda, nataka nikukimbize moja kwa moja hadi kwenye page ya Diamond Platnumz tuone ni kitu gani mzee baba amekifanya. Je, ameweza kumpongeza Konde Boy kijana wake wa zamani kuhusiana na hichi kitu ambacho Konde Boy anakifanya. Ameweza kuachia video tu muda si mrefu imeingia kwenye trending, japo umekuwa ni utaratibu wa kawaida kwa watu ambao wako chini ya record label ya WCB Wasafi kuweza kuachia nyimbo na zikatrend, lakini kwa yeye ambaye yuko nje ya WCB na ameweza kufanya hivyo. Sasa tunapita kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz afu tunaona ni kitu gani ameweza kukifanya. Ukipita katika ukurasa wa Diamond Platnumz, post ambayo ameiposti masaa 12 yaliyopita na ndo post ya mwisho katika ukurasa wake wa Instagram, utakutana kaposti kipande cha video ya Yope Remix ambacho aliimba na Innoss'B, yani Innoss'B ndo kamshirikisha Diamond Platnumz. Katika hiyo kipande ambayo ameiposti inaonyesha kwamba Yope imefikisha milioni 60, viewers milioni 60. Alafu Diamond akawa amesindikiza na caption iliyoandikwa hivi: 60 million viewers now, humbled and grateful. Akawa ameweka emoji za kushukuru, afu akatag Yope Remix, akatag official Innoss'B, director Kenny, WCB for life, Afrobeats, afu akawa ametagi Wasafi. Sasa baada ya kuwa ameposti hivyo, kabla sienda kusogeza kwenye comment section, nataka nikufikishe kwanza, hivi Yope ni nyimbo ya nani? Yope ni nyimbo ya Innoss'B kamshirikisha Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz amekuwa ameitumia hii nyimbo sana kama vile ni ya kwake, lakini upande mwingine tunaweza tukaenda mbali na kusema kwamba huenda Diamond Platnumz ana haki ya kuitumia hii nyimbo kama ya kwake kutokana na kwamba Diamond Platnumz inawezekana ameweka mchango mkubwa kwenye kufanya Yope Remix. Huenda aligharamikia mpaka video, huenda kwa sababu Zoom Production ya kwake, huenda ile video ilifanyika bure bila kumtoza Innoss'B hela yoyote. Huenda hiki Diamond alichokifanya alikifanya kama kumsupport Innoss'B, lakini yote ya yote nyimbo hii ya Yope Remix sio kwake, lakini vile vile Diamond Platnumz kama msanii wetu ana haki ya kuitumia kutokana kwamba labda ameweka mchango mkubwa kwenye hii nyimbo. Sasa nataka nikusogeze kwa baadhi ya mashabiki kitu ambacho wamekisema. Mtu ambaye anafahamika kama Mlavarava ambaye ni mtu yuko chini ya record label ya WCB Wasafi, chini ya mnyama mkali Chibudi Chibude, kasema ibana mzee, nyimbo sijui mlifanyaje, kama ijirudie tena. Afa akawa amemtag Diamond Platnumz. Emma Pratt kaweka emoji za strong. Official Innoss'B kasema naogopa tu. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Cash Boy kasema kaweka emoji za fire. Watu wameendelea kuweka maoni tofauti tofauti. Nataka nikusogeze na maoni hayo. Sio mimi TZ kasema Diamond. Mtu ambaye anafahamika kama Delphine K kasema Afro Congo. Mtu mwingine kasema Simba Babarao Aiforoforo. Watu wameweka matangazo sitaweza kuyasoma. Mtu mwingine kasema Simba fire. Na watu wengi, huyu kaweka emoji za love. Huyu ambaye anafahamika kama Nif Juani kasema Don Fumbwe. Huyu kaweka emoji za love pia. Nataka Simba wa Moshi kasema wape. Prince Alkamil kasema babarao. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu waliweza Kudondoka nazo kupitia katika ukurasa wa Diamond Platnumz kupitia hii post ambayo ameposti ikiwa ya mwisho. Lakini kadhalika Watanzania wengi walitegemea kwamba labda kuna kitu ataweza kukifanya juu ya maisha ya Harmonize, kutokana kwamba Harmonize ameweza kuachia video ya Instu, amekuwa akifanya mambo makubwa, amekuwa akipata endorsement deals tofauti tofauti kama Sayona and all that, kutokana kwamba ndo kijana ambaye amemlea, amemweka mjini, alimtambulisha kwa Watanzania wengi. Walitegemea kwamba kuna kitu atakifanya this time around juu ya maisha ya Harmonize, lakini hamna chochote ambacho kinaendelea na Let Us Well kwa ajili ya ngoma ya Diamond Platnumz ambayo itatoka siku ya tarehe 14, siku ya wapendanao, ambayo itakuwa ni Februari 2020 tarehe 14. Tuone ni kitu gani ataweza kukifanya. Je, itaweza kufunika Instui? Je, itakuwa ni ngoma nzuri? Je, itakuwa ni ngoma ya kuchezeka au ngoma ya Let Us Well? Tuone ni kitu gani kitaweza kuhappen, ila ninachoamini, naamini kwamba una maoni yako, tuweze kuweka maoni yako kwenye comment section. Boom.